Upande wa elimu tumeona kuna uboreshaji wa miundombinu umesaidia sana kuongeza idadi ya wanafunzi wanaoandikishwa katika mashule yetu, ambapo 2020 tulikuwa na wanafunzi 50,347 na idadi hiyo imeendelea kuongezeka kufikia wanafunzi 50,909 kwa mwaka 2021, na 2022 waliongezeka zaidi hadi kufikia wanafunzi 54,445. Hii yote imevutiwa pia na sera nzuri ambazo zinaongozwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, iliyofanya wanafunzi wote wapewe nafasi ya kusoma kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha sita pasipo kulipia ada yoyote. Aidha, hadi kufikia Machi 2023 wanafunzi walioandikishwa ni wanafunzi 65,000 sawa na asilimia 107. Kwa hiyo imevuka hata malengo ya wanafunzi tuliowategemea kutokana na jinsi ambavyo serikali imeweka mazingira rafiki ya kumfanya kila mtoto wa Tanzania aweze kupata fursa ya kwenda shule. Tumeendelea na ujenzi wa madarasa pamoja na miundombinu wezeshi, ambapo tulipokea jumla ya shilingi bilioni 12,940 zilizojenga madarasa 549 ili wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa mwaka jana waweze kuanza masomo. Lakini pia yalijengwa mabweni matatu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum ambao wasingeweza kurudi nyumbani, na hivyo kuwatengenezea mazingira ya kunao pia kuweza kufuatilia masomo vizuri licha ya changamoto za kimaumbile walizonazo. Lakini pia vilijengwa vyumba vya madarasa 86 katika shule ambazo hazijaandikishwa ili watoto hao waweze, ambao ni wadogo, waweze kusoma kabla hawajapata nguvu ya kuweza kwenda kwenye shule ambazo zilikuwa mbali kidogo na wao. Ndio unaona pale kuna madarasa 86.
Lakini vile vitu ambavyo kazi yake imefanyika hatuna haja ya kuficha, ni lazima tuwapongeze. Na ndio maana umeona wale watu wa maji tumesema kabisa kweli kazi imefanyika vizuri. Hata watu wa umeme tumewapongeza. Kwa mfano Buhigwe, wilaya nzima hamwezi kwa hakuna hata kijiji kimoja ambacho hakina umeme. Vyote vijiji vina umeme. Hata kule tunapotoka Kakonko, Kibondo pia wamefanya kazi nzuri.
Wakati sisi wawakilishi wa wananchi tukiwa bungeni kupigania keki ya taifa, kwa kweli kweli ni kwamba serikali ya Mama Samia inatusikiliza kweli kweli na inashusha fedha nyingi kuja vijijini. Sasa chama kuanzia ngazi ya chini mpaka mkoa wanapofanya juhudi kama hii ya ziara ambayo ulifanya Mheshimiwa Mwenyekiti kwenda kukagua ufanisi wa miradi ile, kwa kweli inatia moyo sana, hata sisi sio tu kwa Mheshimiwa Rais, hata sisi wawakilishi wananchi, kwa maana kwamba kuna walinzi wazuri wa hela ambazo mama analeta kwa ajili ya wananchi.
Mimi nadhani umefika wakati viongozi wa chama tubaki tu kusimamia utekelezaji wa ilani, tusiingie kwenye shughuli ambazo zinaweza kutusababishia kashfa. Sitaki kutaja mfano, kuna watu wamekamatwa, diwani wa kata fulani akaenda kwa OCD, akaenda kwa DC, hawa ni watu wangu, ni wapiga kura wangu, na kweli ushahidi wa kuiba mbao 100 upo. Nadhani hiyo haipendezi. Kwa hiyo wewe wana option mbili, aidha wabaki kwenye kamati za wananchi au wabaki kwenye chama. Tusije tukagombana na wasimamizi wanaosimamia miradi hii ya serikali.
Ambacho tunasisitiza ni kununua mali iliyo bora, sio vitu vya ujanja ujanja. Kwa mfano, umenunua bati kwa hizo kwenye kampuni au kwa mtu binafsi, bati imepungua sentimita 20, utairudishaje hizo bati? Labda 2000, 1000, utazirudishaje akukubalie kama mtu hana address? Lakini tayari umeshatupa hasara. Kwa hiyo vitu kama mnakwenda kwenye nondo, nondo unakuta labda nondo sio futi 40, ni futi 38. Kugundua hicho kitu sio kazi rahisi. Utasema nondo nondo, lakini imepungua tayari futi ngapi? Futi 2. Fikiria wewe una nondo labda 2000, 5000. Ndugu zangu, yote hayo ni katika mawazo ya kibiashara. Tunachotaka mnunue bidhaa kwa bei nafuu, tupate hela ya ziada, tufanye vitu vingine katika ile hela ya ziada.
Nimpongeze mtu aliyoko chini yake ambayo kimsingi ulimuagiza juu ya kutafuta ufumbuzi wa swala hili, naye sio mwingine ni mkuu wa wilaya ya Kigoma mjini. Naomba naye kwa kweli kama yuko asimame.
Najua hajui aliwashughulikia watu gani, lakini alipiga simu pale kwa meneja wa LATRA na watu waliweza kupata huduma. Kwa hiyo mimi nitaka kusema kwamba serikali ya Mama Samia, tunaposema Mama Samia umeupiga mwingi, maana yake wanafizikia wanasema engine na gearbox visipo run the same, hicho chombo hakiwezi kwenda vizuri. Ni ukweli usiopingika. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia anafanya kazi vizuri, lakini tunaomwangusha ni sisi tulioko huku chini. Hebu tujaribu kwenda vizuri, twende pamoja, tunaweza kufika salama salimini. Asanteni sana.